Misaada wenye thamani ya milioni 27 za Kitanzania tumekuwa tunazileta kutoka mwezi nzima huo, na tunaamini tutaendelea tukisaidiana na mkoa wetu na serikali yetu kuunga mkono kwa lengo la kusaidia katika kuzuia maambukizi na walio katika kwenye mapambano hii ya karantini ambao wapo katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam kwenye mkoa wetu. Lengo hasa ni kudhibiti afya ya mtu moja moja na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Msaada huo ni kama vile vilikuwa vifaa vya kuzuia maambukizi, vifaa vya kinga binafsi, na pia tumetoa aina mbalimbali vya vyakula kujenga mwili na sabuni, dawa za vinawa mkono, vinavyo na bakteria na kadhalika. Kama janga la ulimwengu, kiongozi mkuu wa Jumuiya Mabohora Mtakatifu Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin ametuma ujumbe kwa Jumuiya Mabohora na taasisi zake kuchukua hatua ya kuwasaidia watu wote wenye mahitaji dhidi ya ugonjwa la corona. Sisi kama wakilishi wa jumuiya, huu ni sasa ni wakati ambao watu wote duniani wanapaswa kuunga mkono pamoja ili kupambana na janga hili. Hivyo kila tatizo ni letu sote, na leo tumeamua kuwa kitu kimoja katika kutimiza wajibu wetu kama taifa na raia wa nchi yetu. Katika kuonyesha faraja na juhudi, Jumuiya Daudi Bohora ya kujitolea kote duniani tayari wameshatoa misaada mbalimbali vya vyakula na vya nafaka na kuunga mkono juhudi za wadau katika kuchangia vifaa tiba na kuvisambaza. Jumuiya ya Mabohora Tanzania ingependa kusifu mpango uliochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya mapambano ya ugonjwa wa corona. Sera ya serikali kwa kujali wananchi wake imeonyesha wazi jinsi inavyowajibika katika kupambana na janga hili. Utayari, uwajibikaji na matokeo chanya ya kupungua kwa maambukizi yatokanayo na janga hili nchini Tanzania. Mtukufu Mola ametuelekeza sisi kuyaheshimu kwa kuyapokea maelekezo yote kutoka katika mamlaka za afya na serikali kuhusu kuzuia kuenea kwa maambukizi ya corona. Alisema huu ni muda wa majanga. Jumuiya Bohora wako tayari wakati wowote kusaidia na kuhamasisha juhudi za mapambano dhidi ya corona kwa kushirikiana na jumuiya zingine zinazotoa misaada. Kwa mfano, kwa sasa kuna majanga mengine yalivyotokea kwenye nchi zingine, pia tunahakikisha tunaambiwa kushiriki. Kwa hiyo tunashukuru sana kupewa nafasi hiyo kwa kuwajibika na kuleta mchango wetu, na tunaamini tutaendelea kufanya hivyo. Asanteni sana.